Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Kwa majina ninaitwa Dionisia Mayongela, ninaishi Ukonga. Napenda kumshukuru Mungu wa baba yetu Nabii Sanga kwanza kwa kufungua watoto wangu na kunifungua mimi mwenyewe. Mimi nilianza kusali hapa tarehe 19 mwezi wa 4, ambayo ndio siku ambayo watoto walikuwa wanaenda shule. Nakumbuka nilielekezwa na mke wa shemeji yangu ambaye pia alinitolea shuhuda kwa scenario kama hiyo hiyo. Niliomba kwanza ile asubuhi kwa sababu nilikuwa naomba sana sana. Yaani wamama wenzangu nilikuwa naomba, yaani kujua kuomba nilikuwa nasali. Basi nikaomba Roho Mtakatifu anisaidie niweze kuonana naye. Basi akanipa namba tatu zote. Nikatuma message, unajua wanavyosema hapa watu kwamba wanaandika message, basi na mimi niliandika. Nikaandika zile message zikaenda kwenye namba zote tatu. Baadaye kupata majibu ya kwa wakati. Kwenye saa 11:30 nikaanza kupata message, wanawasiliana na mimi kuniuliza na mimi nikamuelezea. Baadaye nilipoona kwamba nachoka kuandika message nikapiga ile simu. Nikaongea naye akanielekeza, nikamwambia issue yangu kwamba nataka watoto wangu waombewe kabla hawajaenda shule. Akasema acha watoto waende shule, wewe njoo Jumapili katika ibada, lakini jitahidi uje asubuhi. Lakini ukumbuke siku hiyo ndo watoto walikuwa wanaenda shule. Kwa hiyo na wote wanasoma boarding. Mmoja alikuwa ameshaondoka Jumamosi anasoma Moshi, mwingine huyo wa kwanza anasoma Morogoro, mwingine anasoma hapa hapa Dar es Salaam darasa la 6. Basi tukatawanya watoto shule saa 3 tukawa tumefika hapa. Tukakuta kuna maombi, tukaelekezwa namna ya kufanya, tukafanya. Baada ya ibada nikajitahidi nikaonana na Neema, maana nilikuwa namsumbua sana. Basi nikaongea naye. Unajua yani kuna shida, unajieleza mpaka basi. Akaniambia relax. Relax. Sasa mtu wewe unaeleza sana mambo mengi ya familia, sijui anakuambia wewe relax. Kama ni watoto unapoomba mwambie Yesu ayasafishe hayo matokeo mabaya kwa damu ya Yesu basi. Basi tulikuwa na mume wangu, nikamuelezea, akasema wanaume huwa hawaongei maneno mengi isipokuwa kwa kuwa wewe ni mama utabeba familia yako kwa maombi. Wapendwa, nilikuwa nasali na mafundisho haya yanayotolewa hapa, yani ule utii, unajua utii, nilikuwa nafuata. Yaani Jumapili iliyofuata nakumbuka siku hiyo Neema alipokuwa anahubiri hapa alitufundisha kuhusu Roho Mtakatifu anavyofanya kazi. Anyway, nilikuwa nasali lakini nilikuwa sijui namna ya kufanya connection ya maombi vizuri. Basi nilikuwa nafuata, nikapata zile brochure. Jumapili iliyofuata ndio nikaja nikasali tena hapa. Nikaja na mume wangu, lakini Jumapili iliyofuata ndio ile prayer mountain ya dadi kule ikawa imeisha, akawa amekuja kwa tarehe 1 mwezi wa 5. Yaani siku hiyo nilibeba kila kitu. Unajua dokumenti za nyumbani, za biashara, picha, nini, nguo za wafanyakazi. Yaani nilizibeba zote nikaja nazo hapa. Basi tukapewa maelekezo, lakini napenda niwaambie kwamba hizi shuhuda zinazotolewa kwa kweli mkizifuatilia zinasaidia. Nakumbuka kuna binti mmoja mdogo sana alitoa ushuhuda siku hiyo, akawa anasema kwamba wakati anataka kufunguliwa, yeye ina maana alikuwa ameshafunguliwa na mama yake akiwa Mwanza, alikuwa na mapepo kama mnamkumbuka huyo binti. Basi nikawa nasikiliza sasa, na mimi nikawa na uandaa ule moyo wangu kwamba sasa leo dadi anapokuja kunigusa lazima kieleweke. Basi muda ulipofika, nimeshika ule mfuko wa nguo za wasichana wangu wa kazi nyumbani, nimeweka hapa. Dokumenti zote nimeweka kwenye folder, pochi yangu nimeweka hapo. Yaani unajua ni kama vile naenda vitani. Basi muda ulipofika akanigusa. Lakini alipokuwa akinigusa, concentration yangu kubwa nilikuwa naongea na Yesu moja kwa moja. Ninamwambia kabisa naomba unifungue 1 2 3. Sasa ninamwangalia kwenye macho dadi, lakini si concentrate anachokifanya. Mimi naongea tu moja kwa moja na Mungu. Basi nikaanguka. Lakini nilipokuwa naanguka bado nasema kwamba nikinyanyuka na nanyanyuka na hawa wote. Basi kuna mama mmoja sijui alijua kwamba nina shida sana, akaniambia nenda tena.
Nikasogea, ilikuwa mstari wa kwanza hapo katikati, nikasogea tena mara ya pili. Nikaguswa mara ya pili, nikaanguka tena. Basi mtumishi mmoja akaniambia kwamba nenda akuguse tena mara tatu, mwambie mpaka akwambie you are free. Nikaenda mwisho kule siku hiyo hiyo moja. Mwisho akaja dadi akanigusa. Sasa nilikuwa napambana kwa sababu watumishi wengine wananiambia tayari wewe umeshafunguliwa. Nikaenda nikajichomeka mpaka akanigusa. Alinigusa kama kwa dakika 3. Akaniangalia sana sana sana, akaniambia you are free.
There is power in the mighty name of Jesus to deliver, to set free, to heal in Jesus' mighty name.
Save me, Lord, heal me, Jesus. I need to be free. Deliver me. Save me, heal me, Jesus. I need to be free. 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 Yeah. I need to be free. I need to be free. I need to be free. Yeah. I need to be free. I need to be free.
Testimony continues.
Basi nikatoka, lakini sasa machozi yanatoka. Nikatoka nikaenda nyumbani. Basi nikafika nikamweleza mume wangu, akasema ulivyokuwa unaanguka haukuumia? Nikamwambia hapana, sikuumia. Basi Jumapili iliyofuata ilikuwa kuna deliverance inayofuatia. Lakini siku hiyo siku iliyofuata akanigusa tena dadi. Lakini wakati alipokuja kunigusa siku nani, yani sikuanguka. Isipokuwa sasa si mkono nimeshika lile folder tena lenye vile zile documents. Alipokuwa anatoka akanishika tena ule mkono. Akaniambia naomba mama nikuone baada ya ibada. Basi yani nilimshukuru sana Mungu kwa sababu nilikuwa nikisikia hapa shuhuda watu wanahangaika sana kumuona na kupata kibali cha kuonana naye. Kwa kweli nilienda nikasali, wamama wenzangu nilisali. Yaani usiku mchana nikiwa naendesha gari nasali. Basi nikaonana naye, alivyoniona sasa si unajua unajipanga sasa kwamba naenda kuonana na mambo mengi na naenda kumwambia. Kufika pale yote ana evaporate, hauwezi kukumbuka chochote. Basi yeye wala hakushughulika na mimi. Akaniambia naomba hilo folder ulioshika. Nikampa. Sasa akawa analizungusha. Analizungusha huko ananiuliza maswali, umeweka nini nini, namueleza namueleza namueleza. Lakini sasa ukumbuke point yangu namwambia ni kwamba watoto wangu hawafanyi vizuri darasani. Basi akasema watafaulu. Akasema una wasiwasi? Nikamwambia ndio. Akasema watafaulu, sio na wasiwasi, nisikilize mimi. Nikamweleza maneno mengi pale. Akasema utafaulu, sio na wasiwasi. Na biashara utafanya biashara kubwa sana. Basi akasema basi ikiwezekana nimuone mume wako. Maana na vitu vyake naye nilikuwa nimekuja navyo kwenye folder. Kwa hiyo the following week tukaja naye hapa, akaja akaenda akaonana naye. Lakini sasa inawezekana dadi alikuwa anausoma moyo wangu moja kwa moja. Yaani baada ya kuwa ameonana na mume wangu akaniambia it's done. Basi tukatoka. Sasa wiki hiyo ndo akawa ametangaza kwenda Kibaha. Nakumbuka tukapanga Jumatano kwenda, lakini akilini kwetu tunafikiri kwamba tukienda Jumatano Alhamisi jioni turudi kwa ajili ya kazi. Lakini huwezi kuamini jamani, maombi yana nguvu. Yaani Mungu wedi anafanya. Nilichoenda kukishuhudia kule, kwa sababu mimi nilikuja na concentration ya watoto, lakini mimi mwenyewe nilikuwa naumwa. Yaani nilikuwa naumwa na vimba miguu, pressure. Nilikuwa naumwa tonsils ambazo haziponi. Yaani nakunywa dawa leo, upepo tu ukinipiga kama feni hivi inaanza. Miguu, nina operation 3 za uzazi. Yaani nilikuwa nikiamka asubuhi mkono wa kushoto unauma, sio kawaida. Lakini sasa nakumbuka siku nilipofunguliwa mara ya kwanza, kesho yake nilifunga kwa ajili ya maombi ya shukrani. Huwezi kuamini tonsils sijui zilitokea wapi. Nikaomba mpaka zilikatika, kufika saa 5 kamili hamna tonsils. Basi Nikawa nimesiumi tena, yani yale pressure, ile hofu, saa nyingine nilikuwa na hasira, wamama nilikuwa na hasira mpaka ikitaka kuisha nijisikia mpaka nicheue ndio ile hasira iishe. Au kama niko kwenye maombi nasali sana, yani nasikia kitu kinapanda mpaka kwenye koo. Basi sikuwa naelewa kwamba ni roho zinanitumia. Sasa nikiwa nikipata zile brochure na ninapata yale maelekezo, lakini Mungu alinisaidia kitu kimoja kwamba tangu nimeanza kusali hapa nilikuwa najitahidi sana kuwahi yale maombi ya asubuhi. Wapendwa, yale maombi ya asubuhi ni muhimu. Yale maombi ya asubuhi, yani sasa hivi ni kama tunamalizia tu. Yale maombi ya asubuhi si mchezo. Mimi nilikuwa sijui kwamba kuna roho zinazosababisha vitu fulani. Kwa hiyo hata wakati naomba nilikuwa naomba tu Mungu nisaidie watoto wangu wafaulu, labda nisaidie biashara yangu niuze au whatever, au mimi nipone, lakini nilikuwa sijui kufanya connection kwamba kuna roho zinazofuatilia. Basi sasa nilikuwa nafuatilia, kuna brochure moja watu watupatia hapa, ilikuwa imeandikwa unganisha imani yako nzuri na neno la Mungu. Ile brochure jamani tuisome, na hata hizi brochure nyingine tunazopewa tuzisome. Nilikuwa nasoma sana, naunganisha kwenye Biblia mpaka nikapata connection kwamba kumbe kinachosumbua kwamba sio watoto tu, kwamba ni uvivu au whatever, lakini kuna roho zinazowafuatilia kwenye madhabahu mbalimbali. Nakumbuka mtumishi, wiki mbili tatu na wewe ulikuwepo hapa, tulikuwa tunakata kamba za connection za madhabahu ya mizimu, sijui roho, sijui nini, tulikuwa tunazikata hasa. Yaani nilikuwa ninaomba mama mpaka natoka jasho. Lakini ninachoshukuru Mungu, siku tumeenda pia kule Kibaha, siku ya kwanza nilikunywa yale maji ya pale, nikaanza kuharisha siku nzima. Yaani sielewi, nafikiri sijui ndio nilikuwa napata nani uponyaji, sielewi. Kutoka pale tukawa tumefanya maombezi yale Ijumaa, na dadi akawa ameniona tena, akashika same folder tena akasema mumeanza vizuri, Mungu atakusaidia. Basi tukawa tumetoka pale. Kwa hiyo tangu nimetoka pale hakuna pressure, hakuna miguu, hakuna hasira, hakuna kuchoka. Yaani kila kitu unaona kinakwenda yani. Lakini nilikuwa nafanya bidii sana kwenye yale mafundisho walikuwa wakitoa. Yaani kwa mfano nakumbuka kuna siku Dambi alitoa maelekezo hapa na akawa anatuelekeza namna Mungu anavyotushika mkono. Akatoa mpaka demonstration, kuna baba mmoja alibebwa hapa. Lile fungu liko kwenye Isaya 41 mstari wa 10, ambapo alikuwa akimwambia Yakobo kwamba usiogope, nitakusaidia na nitakushika kwa mkono wangu. Basi nikawa nafuatilia. Yaani nikawa nafuatilia na mpaka nikaelewa kwamba kumbe kuna roho zinazofuatilia ili usipate matokeo ambayo Mungu amekuwekea. Kwa hiyo nikawa nasoma sana. Yaani nikawa nasoma sana Biblia, yani nasoma. Yaani nilikuwa natafuta maarifa popote pale. Nilikuwa nafungulia TB Joshua naye anaeleza the same kwenye zile clip zake wanazorusha. Nasoma, natafuta maarifa kwa mama ambao wanamjua Mungu. Yaani nilikuwa nahangaika huku na huku, lakini nilikuwa focus yangu kwamba sasa niimarishe imani yangu. Basi namshukuru Mungu, kipindi hicho hicho nikaanza kupata taarifa. Mtoto wetu wa mwisho alikuwa ni muoga sana darasani. Yaani hata kunyosha mkono kama hawezi kunyosha mkono, lakini mwalimu akaniambia sasa hivi anafuata walimu yeye mwenyewe. Yaani anafuata, anatafuta ile maarifa kwa bidii, mtoto wa miaka 11. Lakini namshukuru Mungu, hata shuleni kwao kulitokea mlipuko wa magonjwa ya macho na mafua hiki kipindi cha baridi. Watoto wa majirani zangu karibu wawili walirudishwa nyumbani, lakini namshukuru Mungu wa kwangu hakurudishwa. Lakini pia amepanda kimasomo. Lakini habari nzuri zaidi, yule ambaye nilikuwa nampambania sasa mpaka akanileta hapa. Yaani walifanya primoko juzi, amefanya vizuri sana. Yaani sana. Hata yule dada yake mwingine yuko Moshi naye anaendelea vizuri. Alikuwa na changamoto ya kama pumu ya ngozi na mafua ambayo hayaishi.
Lakini huwezi kuamini Moshi sasa hivi nini joto nyuzi wanasema nyuzi joto ni 12. Hajaumwa mafua wala nini. Anaendelea vizuri. Afya yake imeimarika na yuko vizuri. Kwa hiyo wapenzi, napenda kumshukuru sana Mungu kwa mambo haya ambayo amenitendea kwenye familia yangu, lakini nipende tu kusema neno moja kwamba tujaribu kufuatilia yale na kuwa na utii na yale tunayoambiwa. Kwa sababu siku moja ile wiki ya pili wakati tunakuja huku kanisani, Roho alikuwa ananifuatilia. Mimi naishi Moshi Bar Ukonga. Tulivyoshika main road na mume wangu anaendesha gari, nilipata kama shambulio la moyo. Yaani moyo ulianza kuwa nauma mpaka sehemu ya bega, lakini sasa nilikuwa nakumbuka zile hatua za kufanya, lakini nikaogopa kumwambia mume wangu kwamba tutakatisha sasa safari twende hospitali. Niliomba kama dakika 5 ikakata. Nikaja nikapata hapa deliverance na sijawahi tena kuumwa kitu kama hicho.
Ukisikiliza ushuhuda wa mama yetu huyu ni mrefu, ila pointi iko pale ambapo alipokutana na baba yetu wa kiroho Nabii Sanga, na ukamwambia kwamba una wasiwasi, watafanya vizuri. Tokea hapo tu ndo unakuja kuona kwamba asema yule mtoto ambaye mimi ndo nilikuwa najua kwamba huyu yani yeye hajiwezi darasani, amefanya vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unaweza kuona kwamba changamoto ya huyu si pesa ya kuwapeleka chuo. Mwingine alikuwa ni ada ya chuo. Si unaelewa eh? Changamoto zinatofautiana. Hela ya kupeleka shule ipo, isipokuwa hawafanyi vizuri. Lakini alitakiwa kukutana tu na mtu sahihi kwenye maisha yake ambaye atamwambia neno moja tu na familia yake inaanza kupanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu akubariki sana, kwanza kabisa kwa kuweza kushika neno la nabii. Kwa nini? Kwa sababu ndio ilikuwa imebeba hatima ya maisha yake. Anasema kuna watu kweli wako hapa anaweza akaguswa na dadi, si tunawaona watendakazi, atazunguka anaenda hapa tena. Mstari wa pili ameeleza huyu mama, anazunguka tena mstari wa tatu, watu wanaombea yupo. Hey, yupo. Si dhambi. Haleluya. Sio dhambi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo anasikia anaambiwa mpaka uhakikishe mpaka amekwambia kwamba you are now free. Sijui nani kamnongoneza, lakini Mungu akubariki sana. Tunaamini Jehova Weda amefanya kitu kizuri kwenye familia yako, ameifungua na mambo mengi mazuri yanakuja kwenye maisha yako.
Amina, nashukuru.
Mungu akubariki sana.
Amina.
Kanisa, tumshangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.